Serikali kwa sasa inajenga mfumo mpya wa ununuzi wa umma. Kama mnavyofahamu, kwa sasa tulikuwa tunatumia mfumo na mpaka sasa tunatumia mfumo wa TANEPS, ndio mfumo ambao serikali inatumia katika shughuli za ununuzi. Lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango inajenga mfumo mpya wa ununuzi wa umma, na mfumo huo unajengwa na Watanzania wenyewe, sio kama mfumo wa awali ambao tulikuwa tumejengewa na watu wa nchi za nje. Sasa kwa sababu mfumo huo tunaujenga wenyewe, tumejaribu kuchukua zile changamoto ambazo tunazipitia katika kutekeleza ununuzi wa umma nchini. Tumejaribu kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo zinajitokeza mfumo mpya uweze kuzipatia ufumbuzi. Miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwa zinaonekana kwa sasa ilikuwa ni kwamba mtaalamu yeyote anayefanya kazi za ununuzi wa umma hata kama hatambuliki na bodi alikuwa na uwezo wa kuaccess ule mfumo na kufanya shughuli za ununuzi. Sasa hii ilikuwa inasababisha nini? Ilikuwa inasababisha madhaifu mengi ya kiununuzi yanatokea, na wakati wa ukaguzi wa mdhibiti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali anapofanya kaguzi zake alikuwa anakuta kuna madhaifu mengi sana katika michakato ya ununuzi wa umma. Hii ni kwa sababu hata ambao sio wataalamu walikuwa na uwezo wa ku access mifumo. Lakini kwa mfumo huu mpya ni kwamba mtaalamu yeyote hata kama ni afisa manunuzi mwandamizi au afisa manunuzi mwenye cheo chochote, kama hana usajili wa bodi hii hataweza kuingia kwenye ule mfumo. Mfumo umejengwa kwa minajili kwamba hutaruhusiwa kutoka hatua moja kwenda nyingine mpaka uwe umeainisha usajili wako wa bodi. Kwa hiyo ule mfumo ulivyojengwa wameulink na kanzidata ya PSPTB. Kwa hiyo unapotaka kuingiza labda zabuni, unataka kufloat zabuni ili uitangaze, kitu cha kwanza utakachokuuliza, ingiza namba yako ya usajili. Ukiingiza namba yako ya usajili ita reflect kwenye database ya PSPTB. Ikikutwa kwamba huna namba PSPTB, maana yake hutaweza kuendelea na hatua inayofuata. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali mpaka inaingia gharama kujenga mfumo mpya, maana yake inataka kurahisisha taratibu zake za manunuzi ili kuweza kutekeleza miradi iliyopo, lakini pia na kutoa huduma kwa wananchi. Sasa ikitokea kwamba taasisi, ofisi yoyote ya serikali, kwamba maafisa ununuzi wake hawajasajiliwa na PSPTB, maana yake ni kwamba wakiingia kwenye mfumo, mfumo ukawakataza kuendelea, tutachelewesha kutoa huduma kwa wananchi na tunaweza tukachelewesha hata kutekeleza na kukamilisha miradi ya serikali. Ndio maana tukaona kwamba wakati mfumo unaendelea kujengwa na unakaribia sasa kuingia kwenye hatua ya majaribio, tukaona ni vizuri sana tuwaite ndugu waandishi wa habari ili tuweze kutoa hilo angalizo mapema, ili wale wote wanaofanya kazi za ununuzi nchini waweze kuhakikisha kwamba wamesajiliwa, ili tunapoanza mfumo mpya tusiweze kuchelewesha kazi yoyote ya serikali na utoaji huduma wake uliopangwa.
PSPTB, PSPTB.